Wir haben nicht nur seine Gegenwart verspürt, wir haben seine Kraft erlebt. Und ich bin sicher, dass Zeugnisse zurückbleiben werden von dem.
Hatukusikia tu uwepo wake, lakini tumeishi nguvu zake, na nakubalishwa kwamba ushuhuda zitabaki inayohusu yale ambayo Mungu aliyofanya.
Unser Sehnen, unser Verlangen wird immer stärker, immer tiefer und inniger,
Hitaji zetu, matarajio yetu yanaongezeka, yanakuwa ya kilindi sana na kubwa, ya kwamba Mungu katika nguvu zake na utukufu wake aweze kujifunua.
dass Gott und Herrlichkeit. Wenn wir singen, die Rechte des Herrn behält den Sieg und sie bleibt erhöht.
Kwa maana tunaimba
Und dann andererseits viel Not hören und wissen,
ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana unalinda ushindi, mkono wa kuume wa Bwana umenyoshwa. Na kwa upande mwingine tunasikia ikisemeka kuhusu shida nyingi na tabu nyingi.
machen wir
Na sasa sisi tunajiuliza swali, tumeshidanganya sisi wenyewe au Mungu ana kweli siku zote?
behält Gott
Mungu ana haki yake siku zote.
Wenn wir die Heilige Schrift durchforschen,
Wakati tunapochunguza maandiko matakatifu,
mit Abel beginnen
tunaweza kuanza kwa Abeli
wurde und mit allen,
ambaye aliyeuawa wa kwanza na manabii wote ambao waliotoa uzima wao, na kisha tena upya ushuhuda ilikuwa ikitolewa ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana umenyoshwa.
die ihr Leben lassen mussten und immer noch Zeugnis abgelegt wurde, des Herrn und die Rechte des Herrn behält den Sieg.
Mkono wa kuume wa Bwana unaonyesha nguvu zake.
Wenn wir auf Johannes schauen, der
Na katika Kijerumani inasema ya kwamba una ushindi, mkono wa kuume wa Bwana una ushindi. Na kama tunaenda kwa Yohana Mbatizaji aliyekatwa kichwa, na kisha kila wakati tunaweza kusema ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana una ushindi, na mpaka Kristo Bwana wetu
die Rechte des Herrn behält. Und dann bis Christus, unserem Herrn, der schmachvoll ans Kreuz geschlagen wurde, und dann noch sagen, die Rechte des Herrn.
ambaye aliyesulubishwa juu ya msalaba, tunaweza kusema tena ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana una ushindi.
Und dann, wenn wir die Reihe durchgehen, durch die Märtyrer des Urchristentums, alle
Na kama tunaweza kwenda kwa wale waliouawa wote wa kanisa la kwanza, moja baada ya mwingine, kila mtu alikuwa akitoa uzima wake, na tunaweza kusema tena mkono wa kuume wa Bwana una ushindi, umenyoshwa, unaonyesha nguvu zake.
und dann die Rechte behält den Sieg. Das bedeutet, nicht auf das Sichtbare schauen, sondern auf dem
Hiyo inamaanisha kwamba hatupashi kuangalia mambo yanayoonekana, ndio inamaanisha hivyo, lakini kuangalia mambo yasiyoonekana na kutambua ya kwamba hayo yote pia iko katika mpango wa Mungu,
und zu erkennen, dass alles zum Plan gehört und dass wir nicht Gott richten oder haben, sondern sich
na kwamba hatupashi kukasirikia Mungu au kuwa na mashaka kukubali, lakini tuweze kunyenyekea chini yake na kusema mapenzi yako ndiyo yafanyike.
stellen, sagen, dein Wille. Gestern Abend hatten wir eine wunderbare Versammlung.
Jana jioni tuliweza kuwa na makusanyiko ya kimaajabu sana,
Aber in der Nacht fiel eine Schwester aus dem Bett, die ist wohl jetzt im Krankenhaus,
lakini kuna dada aliyeanguka kwenye kitanda chake usiku na iko kwenye hospitali sasa, na aliumia sana kwenye kichwa, aliangukia kichwa na pia akavuja damu.
sehr aufgeschlagen, eine Platzwunde. Und man könnte sich fragen, warum musste das jetzt
Na hapo sasa tunaweza kujiuliza sasa, kwa nini haya yote yanapaswa kufika?
Und dann sagen, die Rechte des Herrn
Ndiyo, na tunaweza kusema sasa ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana
den Sieg.
una ushindi.
Das ist nicht so einfach.
Hiyo si vyepesi.
Dazu gehört Glauben, dazu gehört Mut,
Kwa hiyo sasa inaomba imani na bidii
es auszusprechen,
ya kutamka Zaburi 118 mstari wa 15 na 16 na kuweza kukubalishwa juu ya hiyo na kujua kwamba iko hivyo kama vile inavyoandikwa.
Zeug sein, dass die werden es spätestens am Tage, wenn der Herr die Seinen heimholt, feststellen, dass die Rechte
Baadaye wakati Bwana atakapokuja kuchukua walio wake, ndipo utakapotambua kwamba mkono wa kuume wa Bwana ulikuwa na ushindi na ulionyesha nguvu zake.
Sieg. In allen Niederlagen hat Gott auch einen Sinn und Zweck.
Katika hii kushindwa yote tofauti, Mungu ana lengo pia.
Er gestaltet uns, er prägt uns, damit wir nicht so weitergehen, wie wir sind, sondern werden.
Anatufunza, anatutengeneza, anatufunza ili tusiweze kuendelea kutembea kama tulivyo, lakini tuweze kunyenyekea mbele ya uso wake.
Mit allem, was in unserem Leben zulässt, verfolgt
Pamoja na yote ambayo Mungu anayoruhusu katika maisha yetu, siku zote ana lengo ambayo iliyo ndani.
einen ganz bestimmten Zweck. Aber wir müssen darauf achten und
Lakini tunapaswa kuwa makini sana na kuweza kutambua ya kwamba Mungu anatuzungumzia.
spricht. Heute in aller Frühe bekam ich einen einer Anstalt.
Asubuhi ya leo sana niliweza kupokea simu kutoka nyumba ya kutunzia wagonjwa,
Wir haben vor kurzem mit einer jungen Dame
Na hiyo iliingia kwenye moyo wangu, inigusa katika moyo. Si muda mrefu nilikuwa nimezungumza na mama mmoja ambaye shetani alikuwa akiaminisha kwamba aliweza kukufuru Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, na hiyo ilikuwa kama vile ni kitu ambacho kilichokuwa kizunguka ndani mwake.
der sie hat den Geist Gottes gelästert. Das ging wie eine Schallplatte im Mund. Ich habe diese Schriftstelle 10-mal und erklärt, was Lästerung Geistes von der Schrift her bedeutet
Niweza kumwambia mara 5 au mara 10, niweza kumweleza kukufuru Roho Mtakatifu inamaanisha nini kulingana na maandiko matakatifu.
und dass es absolut nicht getan haben kann. Aber sie fing immer wieder neu an.
Naye nikamwambia kwamba haukufanya hivyo, lakini kila wakati alikuwa akishakia.
Ich wusste auch nicht, ob sie den Herrn schon erlebt hat, ob sie gläubig ist.
Na sijui kama
Ich kannte sie nicht.
alishaka ishi Bwana au kama ni mwamini, nilikuwa simjui.
Aber ich sage ihr eins, werte Dame, wenn Sie nicht glauben, was ich sage im Namen des Herrn,
Lakini nimwambia, mama, kama huamini yale ninayokuambia katika jina la Bwana, niliweza kutamsha matamshi haya, niliweza kutumikisha matamshi haya nikisema ya kwamba hii itakuongoza na kuingia katika chumba cha wandawazimu.
den Ausspruch, und das ist geschehen.
Na hivyo ndivyo ilifanyika.
Und heute der Arzt an. Und auch das ist mir so
Na asubuhi hii huyo mganga aliniita, na hiyo pia iliweza kunigusa kwenye moyo.
dass Gott gebraucht und zeigt ihnen.
Kuna watu wasioelewa ya kwamba Mungu anatumikisha midomo, anaipakaa ili aweze kuwazungumzia.
Sie meinen, wenn Gott reden will, dann kommt das irgendwo.
Watu hawajue kwamba ni Mungu anawazungumzia, na wanawaza kwamba kama Mungu anazungumza inasikilikana, sauti itasikilikana toka mbinguni.
Es kommt von aber durch Menschenmund, durch Gottes Wort, durch Gottes Geist.
Ndiyo, inatoka mbinguni, lakini kupitia kinywa cha mtu, kupitia Roho wa Mungu, kupitia neno la Mungu.
Und das begreifen.
Na hiyo watu wanapaswa kuielewa.
Wenn das nicht geschieht, dann dürfen
Na kama hatuelewe hiyo,
wir nicht die Schuld geben.
hatupashi kufanya Mungu msimamizi wa hiyo.
Im Dienst Bruder Branhams immer wieder.
Katika huduma ya ndugu Branham, kila wakati tuliweza kuiona kulikuwa watu
Es gab Menschen, die haben nur gemeint, er will allen Denunziation, er will den Frauen was, er tadelt, er kritisiert, er schlägt auf ihnen
ambao walioweza kuwaza kila wakati anasema juu ya wanawake, anapinga wanawake, anawaonya kila wakati.
vor einigen Tagen.
Nami pia nilikuwa nimepokea simu tena sio muda mrefu, kuna mama aliyeweza kuniambia kwamba napasha kuja kwa matamshi haya na kusema kwamba ndugu Branham alikuwa akichukia wanawake.
Die Dame sagte mir, ich muss Schluss. Die Leute begreifen, sie wissen nicht, wie gut es mit ihnen meint.
Lakini watu hawaelewi, hawajui kwa kiwango gani Mungu anawatakia mema.
Unser Bruder erkenne, dass ich euch diese Verordnungen gegeben habe.
Na kama vile ndugu yetu Schmidt alivyosoma, mtambue,
Heilsame Sachen,
tazama niliweza kuwafundisha sheria na maagizo kama vile Bwana Mungu wenu alivyotaka.
sondern uns
Niliweza kuagiza maneno mazuri, na si kwa sababu ya kutufanya watumwa, lakini kutuongoza katika uhuru ya utukufu ya wana wa Mungu.
der Kinder nein, wir alle merken, wie sehr wir Gott,
Sote tunatambua
wie sehr wir auf ihn
kwa kiwango gani sio tunahitaji Mungu na namna gani tunamtarajia, tunangoja yote kwake,
und vom Geist möchten, dass wir
na kwamba tuweze kuongozwa tu na Roho Mtakatifu.
die wir vorne stehen,
Na hiyo inawezekana kwetu ambao tunapaswa kusimama
das vorne stehen müssen.
mbele kwa utashi.
Es wäre mir lieber, ich sagen könnte, ich dürfte dort sitzen und nicht hier stehen.
Natumisha matamshi haya ya kwamba napaswa kupenda kuweza kusema ya kwamba vema kuikala kule nyuma na si kuweza kusimama hapa mbele.
Aber Gott trifft alle Entscheidungen, auf die wir keinen Einfluss haben.
Lakini Mungu anakamata maamuzi na maamuzi yote, nasi hatuna hata kitu kingine cha kuweza kufanya, lakini tunapaswa kunyenyekea chini ya agizo hiyo
Und wir fügen diesen Entscheidungen. Eins ist, als Kinder Gottes uns
au maagizo yake. Na sisi kama vile wana wa Mungu, kama watoto wa Mungu,
werden müssen. Und das alles gegeneinander
tunapaswa kukubalishwa na lengo iliyo ya muhimu ambayo tunayo, na kwamba tunapaswa kuacha kupingana sisi kwa sisi, lakini kuweza kufanya ili hiyo mvurugo iweze kukoma na tuweze kuungana, tuwe pamoja, mabega ikiungana moja na ingine, ili tuweze kupigana na hizo nguvu za shetani na tuweze kuachana na ushawishi wake, ili tuweze kuwa chini ya ushawishi wa kiungu.
aufhören und dass wir vereint, Schulter an Schulter, gegen die Mächte Satans den Kampf seinem völlig und dem göttlichen Eingriff werden. Und das darf oder in Gedanken, sondern muss
Na hiyo haiwezi kuwa tu katika mawazo au katika maneno, lakini naomba kuwa katika uhakika na katika kweli, hiyo iweze kuwa hivyo.
dazu möge Gott mir und uns allen helfen, damit wir den letzten Kampf kämpfen und vor Gott und Menschen.
Na kwa ajili ya hiyo, acha Mungu anisaidie, atusaidie sisi sote, ili tuweze kupigana vita ya mwisho na tuweze kusimama mbele ya Mungu na mbele ya watu, kama vile kuhusu Yakobo inasemeka ya kwamba alipigana Mungu na wanadamu na watu, na ukabaki kuwa mshindi.
Wie es ja du hast mit und den Menschen gerungen, bist Das gläubige Leben ist ein Kampf.
Yakobo.
Ohne Kampf,
Maisha ya waamini ni vita, na bila vita hakuna ushindi,
ohne Sieg kein Paulus schreibt,
na bila ushindi hakuna taji.
die Krone des Ewigen Lebens,
Paulo anasema ya kwamba tangu sasa taji ya ushindi imetayarishwa kwa ajili yangu, ambayo Bwana mwenye haki atanipatia siku ile, na sio mimi peke yangu, lakini pia wale wote ambao wanaopenda kukuja kwake.
der gerechte Richter, an jenem Tage zuteilen wird, nicht nur mir, sondern all denen, die seine Erscheinung. Mögen wir seine Erscheinung von Herzen herbeisehnen.
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 8. Acha kwa moyo wetu wote tuweze kutamani kuja kwake, tuweze kupenda kuonekana kwake, tuweze kupenda kuonekana kwake, kuja kwake.
Sie lieb möchte von Bruder stellen.
Ningetaka niweze kuleta tena salamu za ndugu Pezal.
Er lässt uns alle grüßen und wünscht uns allen Gottes Segen.
Anatusalimu sisi sote na anatutakia sisi sote baraka nyingi za Mungu.
Ich habe es diesmal nicht anders machen können.
Mara hiyo
Ich muss
sikuweza kufanya mambo kwa namna tofauti.
Versammlung zum Flughafen, bin also nur Tag hier.
Mbele ya makusanyiko ya nyuma mchana kati huu ninapaswa kuwa kwenye uwanja wa ndege, lakini hapa ningali hapa asubuhi hii, lakini nawatakia nyote baraka nyingi za Mungu kwa moyo wangu wote,
Aber ich wünsche euch Gottes so von ganzem und seine Gegenwart, sein und sein Wirken.
na uwepo wake, neno lake na kitendo chake,
Er möge es uns auch heute Vormittag noch aus Gnade,
na pia aweze asubuhi hii kupitia neno la kupitia neema yake atupatie mambo hayo,
dass wir jede Versammlung als ein Geschenk Gottes ansehen, jede Betrachtung seines Wortes als Gnade, dass er noch mit uns redet.
ili tuweze kupata sehemu na kuona kila makusanyiko kama vile kipaji
Möge er
na zawadi ya Mungu, na kila makusanyiko aweze kutuzungumzia na aweze kufungua mioyo yetu, atupakae macho yetu na atupatie sisi sote kuelewa vizuri neno lake na kuhusu yale anayofanya sasa.
auftun, Augen salben und uns allen das rechte Verständnis für sein Reden und was wir haben im 5. Mose im 4.
Tuna katika Kumbukumbu la Torati kwenye sura 4 tulisoma neno hili mara nyingi na tuliweza kulionyesha mara nyingi.
Kapitel so oft hervorgehobene Wort mitgelesen. Ihr sollt 10 Gebote, die ich euch zur Pflicht mache, nichts hinzufügen und nichts davon wegnehmen.
Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 2. Msiongeze juu ya neno ambalo niliwaamuru ninyi, wala msipunguze,
Ihr Gebote des Herrn, eures Gottes, beobachtet, euch habe.
mupate kushika amri za Bwana Mungu wenu ambazo niliwaamuru ninyi.
Auch das Parallelwort dazu aus Offenbarung 22, Vers 19, haben wir oft genug gesagt bekommen und es in
Katika Kijerumani. Na neno linalofanana na hilo iko katika Ufunuo sura 22 mstari wa 19. Tuliweza kuonyesha hiyo pia mara nyingi, tuliweza kusikia hiyo, na katika mahubiri ya ndugu Branham kila wakati hiyo ilikuwa ikisemeka mara nyingi.
immer wieder neu zitiert worden. Hier steht Offenbarung 22, Vers 19.
Hapa inaandikwa katika Ufunuo kwenye sura 22 mstari wa 19,
Und wenn jemand von den Worten dieses Buches
na mtu yeyote
der Weissagung
akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake, atamuondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima na katika ule mji mtakatifu.
seinen Anteil und an der heiligen wegnehmen, von denen geschrieben steht. Aber vorher steht ja noch Vers 18, ich bezeuge
Hiyo andikwa katika kitabu hiki. Inasemeka tena hapa kwenye mstari wa 18,
der die Worte der Weissagung hört, wenn jemand zu ihnen etwas
ninashuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea mapigo haya yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
so wird Gott auf ihn die Plagen legen von ihnen in diesem. Es darf niemand von uns erwarten, dass wir dem abgeschlossenen Zeugnis der Heiligen Schrift
Hakuna mtu anapaswa kuwaza kwetu ya kwamba tunaongeza kitu fulani juu ya ushuhuda fulani ya maandiko ya kitabu hiki, na hiyo inapaswa kuwa ni kichwa maneno inayosema kupia hii maneno inayosema kuhusu ngurumo saba, na hiyo haipaswa kuwa hivyo.
und alles unter dem Titel sieben geheimnisvollen Stimmen der sieben Donner. Es kann nicht und es wird auch die Stimmen der sieben Donner müssen schon ein Bestandteil des Wortes Gottes und des Programmes Gottes sein.
Na pia sauti za ngurumo saba
Es darf dem abgeschlossenen Zeugnis der Schrift nichts hinzufügen.
nayo inapaswa kuwa sehemu ya mpango wa Mungu na neno la Mungu. Hakuna kitu kinapaswa kuongezewa juu ya ushuhuda iliyomalizika ya maandiko matakatifu.
Daher hat Gott uns von Anfang an so geleitet, nicht über das Zeugnis der Schrift hinauszugehen, sondern in den Schranken seines Wortes bleiben und zu warten, bis es ihm gefällt, die Dinge, die noch ausstehen, zu tun.
Na ndiyo maana Mungu tangu mwanzo alituongoza kwa namna hiyo, ili tusiende mbali na ushuhuda ya maandiko matakatifu, lakini kubaki katika mipaka ya neno lake na kungoja mpaka ili ipendeze Mungu
Und dann wird es
aweze kufanya mambo ambayo anapaswa kufanya.
dass wir ihn dafür preisen, denn wir wissen, er wird alles, was er sich vorgenommen hat, zur
Na hapo itakuwa vizuri wakati huo kwa ajili ya hiyo, kwa maana tunajua ya kwamba Atatimiza mambo nyuma ya mengine kama vile mwenyewe alivyoyapanga, kama vile alivyoyapanga, na si kama vile tunavyoisikia au kama vile tunavyotaka kuiona au tunataka kuisikia, lakini kama vile iliyopangiwa katika umilele yote na kama vile alivyokuwa ameipanga.
Aber nacheinander, geordnet hat. Wir es hören oder sehen möchten, sondern so, von Ewigkeit her geplant hat. Am 6. Mai 1946, als der Engel aus der Gegenwart Gottes zu ihm kam und sprach, wie Mose zwei Zeichen gegeben wurden, so werden auch dir zwei Zeichen gegeben werden.
Tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1946, wakati malaika wa Bwana alipokuja kwake na kumwambia kwamba kama vile Musa alivyopewa alama mbili, na wewe pia alama mbili utazipewa.
Und der Engel sprach, wenn sie auch das erste nicht hören werden, dann werden sie zweite hören müssen.
Na malaika alimwambia kama hawasikie alama ya kwanza, watasikia alama ya pili.
Wie Mose die zwei Zeichen bekam, einmal der Stab und einmal die Hand, er ihn tat, so war es hier.
Tunapaswa kusikia alama ya pili. Na kama vile Musa alivyokuwa amepokea alama mbili, moja ilikuwa ni fimbo na ya pili ilikuwa ni mkono ambao uliopashwa kuwekwa katika makwapa yake.
Stand einerseits die Hand der Patienten in seine Hand,
Na ni hivyo ndugu Branham alikuwa akikamata hiyo mkono ya mgonjwa katika mkono wake, na juu ya mkono wa ndugu Branham ugonjwa ya mgonjwa ambaye anapaswa kuombea ingepaswa kuonekana juu ya mkono na alama ya mgonjwa, na mara nyingi angepashwa kuambia kila mtu, na kila mtu angepashwa kuona ugonjwa wake ilikuwa ikionekana kwenye mkono wa ndugu Branham.
seine Hand erschien die Krankheit derer, für die er beten sollte. Und er konnte jedem Einzelnen sagen, hatten ihre eigene Krankheit auf seiner Hand. Er gebot ihnen sogar auf, sondern schaut
Na alikuwa akiagiza wasifumbe macho, lakini waweze kuangalia mgonjwa angalia mkono wa ndugu Branham gisi ilivyo kulingana na alama hiyo.
hier war Zeichen. Und dann das zweite Zeichen,
Ilikuwa ni alama ya kwanza, na alama ya pili ni alama ya Masia yeye mwenyewe, ya kwamba pia mawazo, siri na mawazo ya mioyo
Zeichen des Messias, dass sogar Geheimnisse und Gedanken der Herzen offenbar gemacht würden. Und das haben wir immer wieder gehört auf den Tonbändern und haben es in den Predigten gelesen und waren darauf, dass in einer unfehlbaren Weise
yangepashwa kufunuliwa. Na hiyo nayo pia tuliweza kila wakati kuyasikia katika makanda na katika mahubiri, na tuliweza kuelewa ya kwamba kwa namna isiyoshindwa Mungu alijifunua katika kizazi hiki.
getan hat dieser Generation. Bruder Branham konnte sagen, wenn unter Abertausenden von Fällen, die Gott mir geoffenbart hat, auch nur ein einziger Fall, wo etwas hat,
Na ndugu Branham angeliweza kusema kama katika hii namna karibu elfu na maelfu ambayo Mungu alionifunulia, kama kuna hata moja ambayo haiko, sasa nitakubali ya kwamba mimi nitaweza kuwa nabii wa uongo.
Gott war. Deshalb ist was er ausgesprochen hat, gewesen.
Lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye, na ndiyo maana alikuwa akitamka kitu fulani, na yote alikuwa akitamka ilikuwa ni ya kweli.
Ein Mensch kann das von sich Habt ihr es gemerkt?
Mtu hawezi kufanya kitu fulani kwa ajili yake mwenyewe, haiwezekani.
Er stand hilflos.
Mweza kutambua katika hiyo mahubiri ya video,
Und alles über seine Lippen bringen. Ich bin genauso ihr alle.
alikuwa pale kama vile ameshindwa, na yeye mwenyewe alikuwa akisema kwamba mimi ni mnyonge na asiye na nguvu kama ninyi nyote, na mnajua ni nani ambaye naye mngoja.
Ich war in der Gegenwart Gottes des Herrn.
Ninangoja
Plötzlich auch für ihn eine Überraschung.
uwepo wa Mungu, nangoja malaika wa Bwana.
Habt ihr es gemerkt? Er war selbst und dann sagte ich,
Kwake yeye mwenyewe ilikuwa kama vile mshangao, na yeye mwenyewe alikuwa akishangaa katika mahubiri. Na sasa akasema kwamba iko sasa hapa, na hiyo kafanyika.
und dann da, er konnte sich die Dinge nicht aus dem Ärmel.
Mnaweza kusema kwamba
Er war kein Mann, der ein Patent
naye angeweza kusema kwamba siwezi kufanya kitu fulani kwa ajili yangu mwenyewe.
Er musste warten.
Hangepaswa kutosha kitu fulani kutoka mifuko ya koti yake, na hangeweza kufanya kitu fulani, lakini angepaswa kungoja, angepaswa kungoja.
Und das zeigt die Stellung eines Gottesmannes, die Abhängigkeit von Gott.
Na hiyo inatuonyesha msimamo wa kweli wa mtu wa Mungu, hiyo kungoja yote kwa Mungu.
Er konnte nichts tun. Und was sagt
Hangefanya kitu fulani yeye mwenyewe.
als er als Menschensohn auf Erden tat?
Na Bwana wetu alisema nini
Johannes 5, 19.
wakati alipokuwa akifanya kazi yake ya mwana wa mtu?
Der Menschensohn oder der Sohn kann nichts von sich selber aus tun, nur was er den Vater.
Yohana 5:19. Mwana hawezi kufanya kitu chochote kwake mwenyewe, ila yale ambayo anayoona kwanza Baba anayofanya.
Diese Abhängigkeit von Gott,
Hiyo kungoja yote kwa Mungu hapa mtambui ya kwamba Mungu anataka atufanye watu wanaongoja yote kwake,
dass Gott uns in völlige Abhängigkeit bringen muss, aber er möchte uns in die totale
na hata kama anaweza kutukaza kuingia huko,
zu sich selbst bringen, dass wir kein Programm, sondern in das Programm
anataka ili uingize katika kungoja yote kwake, na tuweze kuwa na mipango yetu binafsi, lakini tuweze kuwa tumeingizwa katika mpango wa Mungu.
werden. Wir dürfen sein hinzufügen und wehe uns
Nasi hatuwezi kuongeza kitu fulani juu ya neno lake, na ole wetu kama tunaweza kupunguza kitu fulani pia juu ya neno lake.
Verheißungen und prophetischen
Na hiyo nayo kuna ahadi na maneno ya unabii kuhusu siku zetu.
Tagen. Wir können nichts dafür, dass Gott Verheißungen gab Für das erste Kommen des Herrn
Hatuwezi kitu fulani kama Mungu aliweza kutupatia mahadi kutoka mkono wa Bwana
Wir sind dankbar dafür,
kuja ahadi kuhusu kuja kwa kwanza kwa Bwana, na kutupatia pia ahadi kuhusu kuja kwa pili kwa Bwana. Nasi tunatambua ya kwamba Mungu alitimiza yote aliyosema katika neno lake.
gesagt hat. Stellen die uns
Ningetaka tena niweze kusoma andiko nyingi pia
sollen aus
ambazo zinapaswa kutuweka nguvu katika imani. Ndani ya Wafilipi sura 2, Wafilipi sura 2,
Philipper Kapitel hier steht von Vers
hapa kumeandikwa kwanza kwa mstari wa 13.
2 von
Wafilipi sura 2 kwanza kwa mstari wa 13.
Ist es, der beides, das Wollen
Maana ni Mungu anayetenda kazi ndani yenu kutaka na kutenda,
euch damit ihr ihm wohlgefallt. Nicht unser Wollen, nicht
kwa kutimiza kusudi lake njema, ili mpendeze,
beides,
na sio yale ambayo tunayotaka au yale tunayofanya, lakini ni Mungu ndiye anayefanya ndani mwetu kutaka na kutenda. Anaanza, anaendelea, naye anamaliza.
dann eben
Kwa ajili ya hiyo
damit
kutoa hii onyo hapa
gefällt.
katika Kijerumani, sio mapenzi yake tu, lakini muweze kumpendeza. Na hatuwezi kupendeza Mungu kama tunafanya yale tunayofanya kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini tunapaswa kumpendeza kwa maana yeye mwenyewe anapaswa kufanya ndani kupitia sisi wenyewe makazi zake zote, na makazi zetu binafsi zinapaswa kutuongoza katika haki yetu binafsi.
Aber wenn wir es
Lakini kama anatuongoza na tunaona ya kwamba ni Mungu ndiye anazungumza kupitia sisi na ni yeye ndiye anatenda kupitia sisi, na kwamba ni yeye ndiye anayetaka kutuonya kupitia yeye, na ni yeye ndiye anataka kujifunua kupitia sisi, na hapo mambo yote yanabadilika. Na hapo sasa mapenzi mazuri makamilifu ya Mungu yatafanyika ndani mwetu, na hapo sasa tutambua na kuona ya kwamba yeye alianza kazi nzuri ndani mwetu anaiendelesha na taimaliza ili tuweze kumpendeza.
10 steht,
Kwenye mstari wa 14 inaandikwa,
ohne Murren und ohne Bedenken,
fanyeni maneno yote pasipo manunguniko wala mashindano,
als unsträflich
mupate kuwa wana wa Mungu wasio na laumu wala udanganyifu, pasipo kipako katika kizazi cha jeuri na ubishi. Katikati yao ninyi mnaonekana kama taa katika ulimwengu.
ein Wort
Na hiyo nayo ni neno ambalo tunapaswa kupokea katika mioyo yetu.
ohne Murren und
Mfanye yote bila manunguniko wala mashindano au mabishano au mashaka. Unaweza kunungunika, unaweza kuleta mashaka, unaweza kuleta mashaka na manunguniko katika Kijerumani ya kwamba manunguniko na mashaka, na sivyo hapo hatuwezi kuenda mbele.
Gott keinen
Taifa la Israeli lilishakia na likaanza kunungunika, na hapo sasa neno la Mungu linasema kwamba nikahuzunishwa.
Sie starben
Naye hangelipashwa kuongoza ili waingie katika nchi, walibaki wakafa, wakakufa katika jangwa, wakakufia katika jangwa. Na ni kizazi kipya ndio kio kiliingia katika nchi ya ahadi.
ohne Murren und ohne
Nasi tunapaswa kufanya mambo yote bila mashaka na bila hata mabishano au kushakia, lakini tuweze kuwa watu wasio na laumu na wasafi, watoto wa Mungu wasiokuwa na laumu katikati ya kizazi hiki jehuri na cha ubishi.
lauter erweisen verkehrt und verdreht ist, wissen wir alle.
Hii kizazi, hii ulimwengu, hii watu hawa wa leo wakahidi, wameenda mbali.
Gezogen werden,
Tunajua hiyo sisi sote, lakini tunapaswa kufanya angalisho hizi ili tusichukuliwe katika hiyo uharibifu na hiyo mambo ya uongo. Tunapaswa kuwa na bidii ya kuweza kuwekwa pembeni kwa neema na tuweze kubaki na tuweze kujua kwamba maneno yetu na maneno yetu na matendo yetu yanatengana na yale ambayo yanayofanyika katika kizazi hiki cha jehuri na cha ubishi, na kwamba hivyo sasa tuweze kama vile wana wa Mungu tuweze kuonyeshwa ya kwamba na kuonekana ya kwamba tuko wana wa Mungu, na isiwe tu maneno na si mawazo, lakini iweze kuonekana kama vile ilivyoandikwa hapa kwamba muonekana kama vile taa katika ulimwengu na sio nje, lakini mtu wa ndani, mtu wa ndani.
als Gottes das inwendig
Ndani mwake mnakuwa usafi na upole na roho ya salama iliyo na bei kubwa mbele ya Mungu, ambaye inayejitengeneza kulingana na anayompendeza Mungu. Na ndiyo maana tunakuja hapa. Kama kwa nje tunaweza kuingia hapa kama vile waombaomba tu, hiyo sio lazima. Lakini kama tunakuja hapa na tunarudi kama vile wana wa mfalme waliobarikiwa kwa wengi na Mungu, na hiyo sasa itakuwa na faida ya kitu fulani, kama vile inavyoandikwa hapa katika Wafilipi, na kama vile wana wa Mungu wasio na laumu na kipako katikati ya kizazi hiki,
Und wir finden vielleicht nichts,
mkiangaa na kuwaka kama vile taa.
hervorgehoben werden könnte. Und da denke ich,
Kwa namna hii ya dunia hii tunaweza kujua hasa ni kitu gani kinaweza kutupendeza, lakini na kuna mtu aliyekuwa akiambia Bwana, mwalimu mwema, na Bwana wetu
sagte, mit der Anrede, in Knechtgestalt als Menschensohn
yeye kama vile mtumishi, yeye kama vile mwana wa mtu alimkosoa hapo hapo, akamwambia, kwa nini unaniambia mimi mwema?
sagte, niemand ist gut.
Hakuna mtu aliye mwema ila Mungu peke yake.
Was sagt ihr dazu?
Mnasema nini kuhusu hayo?
Meinst du, du bist gut?
Mnawaza
Wenn unser Herr
wewe unawaza kwamba wewe uko mwema? Kama Bwana wetu yeye mwenyewe Mwokozi wangu kwa namna ya mtu akiwa na sura ya mtumishi kama mwanadamu, katika utu wake, katika unyenyekevu wake,
als Mensch in seiner niemand ist gut als Gott allein.
anasema ya kwamba hakuna mtu aliye mwema ila Mungu peke yake, na akakosoa wale wanaomuita kwamba yeye mwalimu mwema.
Wer sind
Sasa sisi ni wanani ili tuweze kuwaza ya kwamba sisi ni wazuri au tuko wema?
als erstes und dann andere?
Sasa wewe ni kusema pale unakosoa Bwana wewe mwenyewe, na sasa kwa mwisho unajikosoa wewe mwenyewe.
Nein, wir haben uns innig und herzlich und ganz tief haben wir uns alle gebeugt unter die an uns
Lakini hapana, tunapaswa kunyenyekea, tunapaswa kunyenyekea kwa moyo wetu wote, na tuweze kunyenyekea chini ya mkono wa uwezo wa Mungu, na tuweze kumpatia haki yake.
ist doch
Kwa namna ya kimwili hakuna kitu kizuri,
an irgendeinem von uns. Das
hakuna kitu kizuri ndani hata ya mtu mmoja katikati yetu. Na hiyo Paulo alisema katika Waroma 7, kulingana na kweli na kwa uaminifu alitamka ya kwamba ndani mwangu, kusema ndani ya mwili wangu hakuna kitu kizuri kinachokaa ndani mwake.
in meinem Er wusste, wer er ist und was er ist.
Alikuwa akijua ni nani alikuwa nani na kitu gani alikuwa acho.
Aber
Na kisha aliweza kusema katika Waroma sura 8 ya kwamba
worden durch den Glauben,
tulihesabiwa haki kwa imani,
denen und an denen, die nicht nach dem Fleische, sondern nach dem Geiste wandeln, nichts Verdammliches
na si wale wanaotembea katika kulingana na mwili, lakini katika roho, na kwao hawana tena hukumu.
bietet ein Widerspruch.
Hakuna hukumu kwa ajili ya wale walio katika roho, wanaotembea kulingana na roho.
Konnte lediglich menschlich
Hapa kulingana na wazo ya mwili inaweza kama vile mambo ya kupingana, hapana, lakini alifanya tofauti katikati ya mwili na ya roho na ya mbingu na ya kidunia hii.
unterscheiden. Ihnen ohne
Na hapo sasa tupasha kujifunza kutumikia Bwana bila manunguniko na bila mashindano na bila mashaka, na kuwe watu wasio na laumu katikati ya kizazi hiki kikaidi na cha jeuri.
tadellos erweisen, verkehrten
Katikati yao tunakuwa kama vile taa inaong'aa katika kizazi hiki cha
helle Sterne in der Welt.
udanganyifu. Na sasa inasemeka hapa kama vile mataa, mwisho wa mstari wa 15.
Sterne leuchten leuchten doch Es ist dunkel auf Erden, finster
Nyota haziwake mchana lakini usiku wawake kama vile taa, kama vile nyota katika Kijerumani.
und dunkel die, aber wir hineinbringen, leuchten,
Giza inafunika dunia na giza kubwa inafunika wanadamu, lakini tunapaswa kuwa katika nuru hii ya dunia, tunapaswa kuwa nuru ya dunia hii, tuweze kung'aa kama vile nyota katika dunia hii.
als Mose
Kweli Bwana aliweza kutimiza neno hili ndani mwetu
wurde sein
kwa kutumikisha maneno haya. Wakati Musa alipokuwa mbele ya uso wa Mungu, uso wake mwenyewe ulikuwa uking'aa, na wana wa Israeli walikuwa wakiona
und die Israeliten Gottes kam buchstäblich auf seinem Angesicht.
kung'aa kwa nuru ya Mungu
Sehen die Menschen an dir und an mir,
ya ule ambaye alikuwa akitoka mbele ya uso wa Mungu.
von dir,
Sasa watu wanaona nini ndani mwako na ndani mwangu?
welch ein
Wanasikia nini kutoka kwako na kutoka kwangu? Ni ushuhuda gani tunaweza kuwaletea?
zum Segen sein.
Tunaweza kuambia, tunaweza kuwa baraka kwa ajili ya mtu mwingine.
Hier heißt es,
Hapa inasemeka ya kwamba katikati yao munang'aa kama vile taa kama vile taa, kama vile nyota,
des Lebens mir auf den Tag Christi, weil
mkibaki mkifungana na neno la uzima.
vergeblich gelaufen und vergeblich gearbeitet habe.
Na hapo sasa naweza kujisifu katika siku ya Kristo, kwa maana sikuweza kukimbia kwa bure au kujitabisha kwa bure.
Paulus wollte der Gemeinde nicht nur gedient haben,
Mstari wa 16. Paulo hakutaka tu aweze kutumikia kanisa, lakini alitaka tena aweze kuliona ndani ya utukufu.
in der wollte nichts ungetan gelassen haben, das geistlich notwendig war
Hakutaka aweze kuwa ameacha kazi ambayo sio kuwa imemalizika
und der Förderung im Glauben in der Nachfolge des Dann lesen
na bila kumaliza yale ambayo ilipaswa kuwa ya muhimu kwa ajili ya ujenzi wa kiroho na kutayarishwa kwa ajili ya Bwana.
in Timotheus ein ganz besonderes Wort,
Tunasoma hapa katika Timotheo neno lilo la kipekee inayohusu mafundisho, na pamoja na hiyo
Lehre betrifft, und dann bleiben in Christo, denn wer über Wort hinaus
makao yetu ndani ya Kristo, ya kudumu ndani ya Kristo. Kwa maana yeye anayetoka katika maandiko matakatifu anatoka ndani ya Mungu.
der geht hinaus. 1. Timotheus
Timotheo wa kwanza sura 6 kwanza kwa mstari wa 3.
von Vers Dieses Lehre, 1. Timotheus 6, Vers 3,
Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 3.
dieses Lehre und schärfe es ein, wer anders und sich nicht an die gesunden Worte unseres Jesus Christus
Mwisho wa mstari wa pili. Maneno haya fundisha na kuonya. Kama mtu akifundisha mafundisho mengine wala hakubali maneno ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yanayopatana na utawa,
Lehre, welche die Hochmut verwendet und versteht Wirklichkeiten, sondern
amejivuna, naye hafahamu neno, lakini ana hali ya ugonjwa juu ya maulizo na mashindano ya maneno katika Jeremia ya kwamba
nach und auf Neid, Schmähungen, boshafte Versuchungen,
chuki, maneno, kusengenya, mawazo mabaya, mabishano ya bure ya watu walioharibika
Zänkerei von Menschen, die geistig zerrüttet sind und die Wahrheit haben.
katika maneno haya zinatoka asidi na ugomvi na matukano na mafikiri mabaya
In der Gottseligkeit keine Quelle, wenn ernste Worte
na kugombana kwa watu walioharibiwa katika hali, katika akili zao,
man Wahrheit haben und auch
wakakwenda mbali na kweli. Na hiyo unaweza kuwa uwazia kwamba uko na kweli, na unaweza kuwa ni kuipoteza.
es hier gelesen.
Walipoteza akili. Mstari wa 3, unaweza kuwa ulipokea, hawezi kupoteza ufunuo, lakini unaweza kupoteza kweli, unaweza kupoteza kweli.
Man kann sie offenbaren und man und Paulus sagt, besser für solche Menschen, dass sie nie
Na watu kama hao ya kwamba hawakuweza kufika kujua kweli.
gekommen.
Kama Mungu amejifunua kwetu na kama alitufunulia neno lake kama vile kweli, tunataka tuweze kuwa tukiambatana na hiyo kweli ya kiungu na kuweza kuilinda katika moyo mzuri na bila kuweza kutumikisha neno la Mungu ili tuweze kuleta mabishano na mawazo mabaya na mashindano, lakini neno la Mungu liweze kutusaidia ili tuweze kuwa funzo na tuweze kufundishwa kama vile tuweze kusoma hapa, kama vile onyo ya kwamba mtu kama huyo ana ugonjwa ya upofu na hajui kitu fulani na haelewe kitu fulani.
Wenn Gott sich uns geoffenbart hat und uns als Wahrheit worden ist, frei tragen, brauchen, sondern das dienen denn steht in Wirklichkeit nicht.
Unaweza kuwaza kwamba unajua yote, unaweza kuwaza kwamba unajua yote, unaweza kuwaza kwamba unaweza kutafsiri yote, lakini hiyo
Alles zu können. Es braucht aber nicht so.
na ijapokuwa hiyo sivyo, hiyo haipaswi kuwa hivyo.
Hochmut immer denken,
Majivuno inapofushwa na hapo haujui kitu fulani na unagonjwa kupitia maswali ya na unakuwa na maugonjwa za maswali, za ugomvi, mabishano ya maneno.
sondern krank an der Versuchungen. Wenn das nicht auf diese Zeit
Na hiyo yote haipaswi kuwa katika wakati huu.
krankhaft und
Nauliza swali, mtafute mahali pote. Leo mahali pote kuna maswali ya maswali, magonjwa ya maswali.
was
Wanatafuta kitu fulani, wanataka kuleta mabishano, wanataka kuleta maneno, wanaleta ubishi, mabishano ya maneno.
Lehre krankhafte Sache
Mahali kunatokea ugomvi, wasidi, mawazo mabaya,
anstatt,
mabishano.
damals
Pahali ya kutangaza mpango wote wa Mungu kama vile Paulo
Ratschluss Gottes zu verkündigen, wird Spezial
alivyosema wakati huo, wanatafuta watu walio na ujuzi, wanaleta mabishano ya maneno, na pale kuna kuwa asidi, wivu, mabishano, mawazo mabaya, mabishano ya bure.
kommen Verdächtigungen und es heißt,
Na hapa inaandikwa watu walio haribika katika mawazo yao, waliopoteza kweli.
Verloren haben.
Mtu ambaye anayelinda kweli, anayechunga kweli, hata kwenda kujifunza kuhusu kitu fulani,
Behält, die ganze oder jenes spezialisiert,
lakini atalinda msimamo katika kweli na atapata kweli katika neno kweli ya Mungu. Na mpaka sasa na hata milele na milele, kweli ya Mungu inabaki kuwa neno la Mungu. Yesu Kristo Bwana wetu alisema,
Gottes Wort,
Baba, uwalinde, uwatakase katika kweli, uwatakase katika kweli, neno lako ni kweli.
sie in deiner Wahrheit,
Yale ninayohitaji leo kama vile kweli sina yale ninayohitaji kama vile kweli haiwezi kukosa kuwa kweli, lakini na mimi mwenyewe siwezi kutakasa hata mtu fulani na haiwezi kutakasa mtu fulani, lakini yale ambayo neno la Mungu linatamka na kuonyesha kama vile kweli, hiyo ndiyo kweli ya kiungu ambayo ndani mwake tunapaswa kutakaswa ndani na inayozaa kweli na utakaso, na ambayo utapaswa kubaki tukidumu ndani. Ni kusema kweli za kiungu ziko pale kama vile baraka, na hatuna hitaji ya mabishano juu ya hiki na kile, lakini tunahitaji kungoja mpaka hiyo iweze kumpendeza Mungu
bleiben müssen, göttliche Wir brauchen nur abzuwarten,
kuweza kufanya yale aliyoahidi kupitia neno neema yake.
was er verheißen hat,
Na mimi mwenyewe ningetaka ili Mungu aweze kupokea yale ambayo inayompendeza, na ili tusiweze kufumba mikono na kusema oh, tumetoka na wengine walibaki.
dass Gott samt recht kommt, unsere Hände in den Schoß legen,
Hapana, lakini tuweze kupiga kwenye kifua chetu kwa ajili ya hii ulimwengu uliopotea ambao hawajasikia kweli, ambao wako chini ya nguvu za mwovu, wale wasiojua kweli na wasiojua yale ambayo Mungu anayotaka.
worden, sondern für eine Welt, die den Unterschied nicht kennt und gar nicht
Tangu kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao walibaki wakifungwa katika dhehebu bila hata shauri ya wokovu wa Mungu kuwa imetangaziwa kwao.
Religionen festgehalten, ohne dass ihnen der
Sisi kama vile waamini, sisi kama vile waliookolewa, tunasikia maumivu ya kilindi,
worden wir gewordene, als Gerettete,
tunasikia maumivu ya kilindi kwa sababu ya hii ulimwengu ilipotea. Tunataka nini tena? Tungetaka ili Mungu aweze kutingiza tena mbingu na dunia, na kama hiyo ingeweza kutokana na sisi, ningeliweza kutaka na kuona ili mamilioni ya watu waweze kuamini, na si mamia, lakini mamilioni waweze kuamini kuliko maelfu.
bewegen möchte,
Lakini yale ambayo Mungu anajua anayofanya sijui, lakini nahitaji katika moyo wangu ili mamilioni ya watu waweze kuamini. Katika moyo wangu upendo wa Mungu inayoandikwa kwamba kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu ambaye anayemwamini asiangamie, lakini awe na uzima wa milele.
Eingeborenen, alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen,
Mavuno ingali nje. Acha Mungu atupatie neema yake ili iweze kuvunwa na kuweza kuletwa katika gala.
Gott Gnade schenken,
Na nani anaweza kuzuiza Mungu?
gebracht werden.
Unapanda na unavuna kwa upande mmoja.
Wer will Gott
Inafanyika nini katika kanisa la kwanza?
und geerntet werden kann?
Mungu aliweza kuwa na muda mrefu kwa ajili ya kupanda na kuvuna.
Lange Zeit
Aliweza kuweka kupanda na kisha kufanyika miaka mingi ya kuvuna. Lakini ilifanyika nini katika siku ya Pentekoste? Kulikuwa neno na mahubiri ya neno la Mungu ya kwanza, na hapo hapo neno mbegu ya Mungu isiyoharibika ikapandwa katika mioyo, na hapo hapo Roho Mtakatifu akamwangika na wakaokolewa, na hao wote wakaongezeka juu ya Bwana. Na hiyo ilifanyika katika siku moja kwa kiwango ambayo watu 3,000 waliweza kuamini, na watu waliweza kusema kwamba wakati watu walikuwa wamepokea mafundisho ya Mungu,
Alles an einem Tag lange Belehrungen empfangen, sicher, aber nicht von Gott.
lakini Wafarisayo waliendelea kwa yao. Lakini wakati mafundisho ilitoka Yerusalema na neno la Mungu likatoka mlima wa Sayuni, na leo tunaisikia leo Roho Mtakatifu alimwangika, alishuka.
Und das es mir, wir waren heute der Obersaal,
Na wakati kusanyiko la kwanza liliweza kusanyika ili iweze kusikia neno la Mungu, na sasa Mungu naye hawezi kufanya hiyo kitu moja, naye hawezi kumimina roho wake mvua ya kwanza na ya mwisho aweze kuitoa pia katika siku moja, asubuhi na jioni.
Wort Gottes zu früh und spät
Anaweza kufanya hivyo kama vile anavyotaka, na hata kwa dakika moja, asubuhi na hata nyuma mchana mkati.
um die Mittagszeit. Bei unserem Gott
Mungu mmoja aliye na uwezo, ana uwezo ya kuweza kutufanyizia kitendo moja katika makusanyiko moja, na wakati anapotuambia Neno lake inaweza kutimiza yale ambayo anayoituma. Wakati wokovu inahubiriwa, wale waliopotea wanaokolewa. Wakati uponyaji na hubiriwa, wale wagonjwa wanapaswa kupona, na aliye mgonjwa anapona.
Verkündigt wird, kann er nicht heilen, wenn Heilung verkündigt wird. Wie viel Zeit soll er dafür haben?
Hana hitaji ya kuweza kukamata muda mrefu kufanya hivyo.
Gar keine.
Inaomba kuwa tayari wakati anaposikia, na ili ndani mwetu aweze kutimiza neno lake wakati anapolitenda na kulihubiri na tunapolisikia.
Es liegt nur an uns, glauben, was wir hören und damit er sein Wort bestätigen kann.
Na mnasikia
Ihr werdet feststellen,
nyuma ya Pentekoste kulikuwa wakati inayofanana iliyoonekana kama vile katika mwendeleo ya kanisa sasa la habari ya kanisa tumenayo sasa.
gab eine ähnliche Zeit, wie wir sie jetzt im Lauf der Kirchengeschichte hatten.
Katika Samaria ilikuwa tofauti na katika Efeso ilikuwa pia tofauti.
Schon war es anders, in Ephesus war es anders, überall es anders wie im Christentum.
Mahali pote ilikuwa siku zote tofauti, kama vile kanisa kama vile ilikuwa katika kanisa la kwanza. Na hapo hapo katika kanisa la kwanza Mungu alikuwa pale,
Direkt am Anfang war Gott gegenwärtig und hat das Volk zusammengestellt war zu
na taifa lilikuwa limekusanyika, maelfu waliguswa na kushikwa na neno na neema na wokovu wake na roho wake,
mit seinem Wort, seiner Gnade, mit seinem Heil, mit seinem Geist.
yote katika siku moja. Toba, akisema kwamba tubuni kila mmoja wenu abatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha wa dhambi zenu, nanyi mutapokea
Alles an und das sich ein jeglicher Taufe auf den Namen Jesu Christi zur Vergebung eurer Sünden, so werdet ihr die Gabe des Heiligen Geistes empfangen.
karama ya Roho Mtakatifu.
Wenn wir später die Erweckung
Lakini baadaye wakati unaweza kuangalia hiyo amsho huko Samaria, Filipo alikwenda Samaria, malama na maajabu makubwa yaliweza kufanyika, lakini watu wakageuka kuwa, na hapo watu wakageuka kuwa waamini,
Philippus geht große Wunder und Zeichen geschehen, Menschen werden gläubig. Da endet's.
na hiyo nyingine yote ilibaki hivi. Petro, Yohana na Yakobo wangepashwa kuja kutoka Yerusalema ili
Petrus und Johannes müssen von Jerusalem kommen, um dafür zu sorgen, dass die Sache auf stehen bleibt, sondern wie am Anfang durchgeführt wird, damit Gott seinem vollen Recht kommt.
mambo hayo yasibaki katika njia, lakini kama vile kwa mwanzo wote waweze kuishi yote ambayo inayotoka kwa Mungu. Na leo tena ni ngali hivyo hivyo na hivyo.
Und immer wieder, nur in dem Fall, als Gott
Lakini wakati Mungu alitaka jione kwa wa mataifa
oder um es genau als Gott zeigen wollte, dass Heiden keinen Unterschied macht, geschah es, als Petrus Hause des Cornelius sprach, dass der Heilige Geist auf alle, während er noch redet.
ili aweze kuyatamka hivyo hivyo, na wakati Mungu alitaka jionyesha kwa Wayahudi na kwamba kwa mataifa hakupashi kuwa tofauti, na hili ilifanyika hivyo. Wakati Petro alipokwenda katika nyumba ya Kornelio, alizungumza huko, na wakati alipokuwa akizungumza, Roho Mtakatifu akamwangika juu ya wale wote waliokuwa akisikia wakati alipokuwa ngali anazungumza. Na huko Mungu ni Yerusalema, na hapo pia Mungu aliahidi hiyo katika mataifa, akaifanya hivyo hivyo mamoja, akafanya hayo mambo mamoja.
Da hat Gott in Jerusalem, da hat Gott die gleiche Wir glauben,
Nasi tunaamini ya kwamba Mungu angali yule yule leo.
Wir glauben, dass es am Ende sein wird, wie es am Anfang war.
Tunaamini ya kwamba kwa mwisho itakuwa kama vile ilivyo kwa mwanzo.
Einmal werden wir zurückschauen,
Wakati mmoja tutaangalia, siku moja tutaangalia nyuma na tutaweza kushukuru, kwa maana tuliweza
dass wir all diese Stufen durchgehen. Es war manchmal schwer.
kuwa na neema ya kuweza kuvuka na kutembea katika hiyo njia zote.
Wir kamen in Nöte, in innere Nöte und wussten nicht, wie es weitergehen soll.
Mara nyingi ni vigumu, tuliweza kupita katika maumivu mengi na hatujue namna gani Bwana ataweza kutuendelesha katika njia.
Aber er den Anfang wusste, hat immer wieder neue Kraft geschenkt, sein Wort und seinen Willen geoffenbart und er
Lakini mbele yeye alikuwa akijua mwisho mbele ya mwanzo, na alikuwa akitupatia nguvu mpya siku zote, na aliweza kutufunulia neno lake na mapenzi yake, na akaweka ndani mwetu hitaji na kutaka ndi sivyo
das Verlangen nach dem hinein, das er für uns bereitet hat. Auch dabei können wir nicht auf das schauen, was vor Augen ist, sondern das, was in seinem Wort verheißen.
ya kuweza kupokea yale aliyotayarisha kwa ajili yetu. Na hapo pia hatuwezi kuangalia yale iliyo mbele yetu, kwa yale yanayogusa yanayoonekana mbele ya macho, lakini tuweze kuangalia yale ambayo Mungu aliyoahidi katika neno lake.
Sollte Abraham auf seinen verdorrten Leib schauen? Nein, er musste auf
Abrahamu angeliweza kuangalia mwili wake ambao ulikuwa amekwisha kuzeeka?
sonst wäre die Verheißung erfüllt worden.
Hapana, angepaswa kuangalia Mungu, na kama sivyo ahadi angeliweza kutimilika.
Müssen von uns wegschauen und auf den blicken, der begonnen und der vollendet, auf ihn, der noch alles wirksam durch sein seinen Heiligen Geist.
Nasi pia tunapashwa kugeuza macho yetu, tusishangalie sisi wenyewe, lakini tuweze kuangalia yeye aliyetoa neno lake, ambaye yeye anaweza kutenda kupitia sisi, kupitia neno lake na Roho wake.
Im zweiten Kapitel wird die Ermahnung gegeben.
Ndani ya Timotheo wa pili kwenye sura 2 hapa
2. Timotheus Kapitel 2, Vers
hii onyo inatolewa katika Timotheo wa pili sura 2
14 und 15. Dies eindringlich Erinnerung und ermahne sie eindringlich,
kwenye mstari wa 15 na 10 na Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 14 na 15.
sich auf keinen Streit um Worte einzulassen,
Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 14 na 15. Ukumbushe maneno haya ukiwaonya mbele ya Bwana wasiwe na mashindano ya maneno yasiyo na faida, lakini
Als ein
kuwaharibu wanaosikia. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya,
sich nicht darbietet,
ukifasiri vema neno la kweli.
verlesen,
Katika Kijerumani ya kwamba ukigawa neno la kweli. Hakosa kusomea inayobaki kila siku.
vor dem Angesicht Gottes versammelt zu sein und die Ermahnungen des
Kila wakati anaonya hapa mbele ya uso wa Mungu na kuweza kusema mbele ya uso wa Mungu na kukubali maonyo na makosoa na ukosoaji, kwa maana mafundisho inatoka katika neno la Mungu, inatokea katika neno la Mungu.
belehren, geht aus dem aber nicht im Wort Weise.
Na bila hiyo, katika neno la Mungu mambo yote inakuwa ndani, chakula yote iko ndani, kwa maana mtu hataishi kwa mkate peke yake, lakini ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Der Mensch lebt doch nicht allein, sondern von dem Mund ergangen wiedergeben und weitertragen, das Gottes gekommen
Na kama tunaweza kuleta neno na kunaweza kulitangaza kama vile lilivyotoka katika kinywa cha Mungu, na hapo sasa linabaki kuwa neno la Mungu.
bleibt durch weiter verkündigt wird. Es bleibt Gottes Wort. Und deshalb schreibt
Na hata kama linaweza kutangazwa na kinywa cha mtu, linabaki kuwa neno la Mungu. Na ndiyo maana Paulo anaandika kwa Galatia,
das wir nicht als Menschen, sondern als Gottes Wort
neno tuliyowatangazia hatukulisikia kama vile neno la watu, katika Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari 13.
ist ja in der Tat. Dass ich das auf
Hamkulipokea kama vile neno la watu, lakini kama vile neno la Mungu na kama vile lilivyo kweli. Nataka tunaweza kupata shahidi hiyo, lakini si vema, si ya lazima.
all diese Bibelstellen sind.
Mnajua hiyo shahidi ya Biblia.
Wurde durch menschliche Lippen getragen, es blieb aber Wort Gottes und hat heute noch dieselbe Kraft.
Wathesalonike wa kwanza sura 1 mstari 13. Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari 13. Neno la Mungu libaki neno la Mungu na lina nguvu hiyo moja.
Ein Mose war,
Na kama tunaweza kutambua ya kwamba si Musa aliyeweza kusema, Musa alikuwa ni nani?
seines Schwiegervaters Jethro.
Musa alikuwa mchungaji
Wer war Jakob? Wer waren sie alle? Menschen
ambaye alikuwa akilinda kundi la kondoo la baba mkwe yake.
Gott
Yakobo alikuwa ni nani? Alikuwa ni watu tu wa kawaida kwa nje, lakini Mungu akakuja katika maisha yao, na pale kukakuwa lengo katika maisha yao na sababu ikakuwa katika maisha yao, kuamuriwa kwa kiungu kakuja katika maisha yao.
Und dann kam Bedeutung, dann kam Göttlichkeit. Wir waren
Sisi ni nani? Tulikuwa ni nani? Sisi tulikuwa nani? Mmoja alikuwa kule, mwingine kule, kila mtu alikuwa akitembea katika njia yake, na pale pale Mungu akatuzungumzia, akatuzungumzia, na ni hapo hapo ndipo maisha yetu ikakuwa na lengo na sababu ya kiungu.
Augenblick hat eine göttliche Inhalt. Mit dem Augenblick bedeutet
Kwa wakati ambapo neno la Mungu linapokuwa na maana yale iliyokuwa nayo kwa wale ambao waliokuwa limelisikia
Bedeutung, die es da mal hören macht es uns Geist
na kulipewa, na tunaposoma na kusikia neno la Mungu, Roho wa Mungu
Es brennt in unserer Seele.
analifanya kuwa hai, analiweka uzima ndani mwetu na linapenya ndani yetu, na tunatambua kwamba Mungu anatuzungumzia. Ndugu na dada wapendwa,
Mitgehen, wenn das
hatupashi kufanya mioyo yetu kuwa migumu, lakini tupasha kufata na kufungua mioyo yetu wakati neno lake linapotangazwa.
wir müssen
Tunapasha kuelewa ya neema gani
es mag die Zeit kommen,
ni neema gani Mungu kutuzungumzia wakati saha itakapofika ambayo nabii Amos anazungumza
spricht, bis zum anderen, um das Wort Gottes zu hören,
ya kwamba watu watazunguka kwenda bahari mpaka nyingine, na watakwenda huko na huko na kutafuta neno la Mungu, hawatalipata na halitapatikana.
zu finden. Heute
Lakini sasa ingali siku ya wokovu, leo ingali wakati wa neema, leo ni siku ambayo Mungu anatuzungumzia.
mitgehen.
Amosi 8 mstari wa 11 na 12.
Er möchte
Lakini anataka ili tuweze kumfuata na tuweze kuacha mioyo yetu kuwa ya kuamini, na hataki mtu afundishe mwingine, anataka sote tuweze kufundishwa na Mungu.
gelehrt sind, zum anderen
Anataka tuweze kufundishwa na Mungu. Ndivyo ndivyo inavyoandikwa, na sio ndugu atakayeambia mwingine jua Bwana.
Nein, die alle
Hapana, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wote watafundishwa na Mungu.
sein. Einheitlich, dann stimmen wir mit Gott, mit Gottes Wort und miteinander überein.
Na sasa
Dann ist
ni kusema watafanana, mafundisho itakuwa ni moja,
und so wertvoll ist, die wir so zur Schau stellen, wie in einem besonderen
ujuzi itakuwa moja, watakubaliana na Mungu wote na moja, wote na wengine.
Erkenntnis, die wir noch
Haiko kwamba tunataka kuweza kupanga kitu fulani katika ujuzi fulani, lakini ujuzi yote ambayo tunayotaka kuweza kuleta kwa wengine, ambayo tunataka kuweza kuleta sisi wenyewe, tunapaswa kuacha hiyo.
Angesicht Gottes in
Kuna kitu moja kilicho cha muhimu
und sagen, Herr,
mbele ya Mungu ni kuweza kuja katika unyenyekevu na kusema, Bwana, mimi sijui kitu, siwezi kitu,
rede,
sijui kitu, sijui kitu, basi nipatie, nifunze,
mach mir dein zu einer Offenbarung. Lass mich die Dinge sehen, wie du beurteilen, wie du sie beurteilst.
unifunulie neno lako, ili niweze kuona mambo kama vile unavyoyaona na niweze kuhukumu mambo kama vile unavyoyahukumu wewe.
Sehen,
Na hapo mtaona
wird, dann können mehr nach dem, sondern nach dem Geist
ya kwamba Mungu ataweza kwenda mbele pamoja na sisi. Na hapo sasa hatutajua mtu kulingana na mwili, lakini tutamjua kulingana na Roho, na tutaweza kufurahi kwa ajili ya kila ndugu na pamoja na kila dada, na tutaweza kufurahi kwa ajili ya ndugu na kila dada ambaye Mungu aliyeweza kukamata na kushika kupitia neema yake.
bei dem einen dieser Art, aber kein problemlos durchs Leben
Kwa mmoja kuna shida fulani na kwa mwingine kuna shida ingine,
Nur mag es
lakini ingali kwa namna tofauti.
bei dem einen
Lakini hakuna mtu ambaye anapaswa kuona shida ya mwingine, hakuna mwingine, hakuna mtu.
Schwierigkeiten
Kuna shida kwa mmoja na kwa mwingine, lakini na pia hata sisi wenyewe kuna mashida na matatizo, na mashida ziko pale ili tuweze
wir von der Hand des Herrn
na mashida ziko pale na vikwazo ziko pale, na si kwa sababu ziko pale tuweze kukwaa juu yake, lakini tuweze kushikwa na mkono wa Mungu na Bwana yeye mwenyewe, na hili hizo mavikwazo viweze kuwa
emporsteigen. Ihr wisst ja,
njia, niweze kutembea juu yazo, na tuweze kuwa tena juu zaidi, tuweze kupanda juu zaidi, tunipita juu ya hizo vikwazo.
dem sie sich gestoßen haben,
Unajua, kwa mmoja iko kama vile jiwe la kikwazo, na wengine na mambo ya kukwalisha, na waliweza kukwaa juu yake,
der Felsen des Ärgernisses,
na kwa wengine akakuwa jiwe la pembe lililo na bei kubwa la damani, ambaye wanapaswa kujengwa juu yake.
des Heils, hier
Haiko jiwe la kukwaza au mwamba wa kukwalisha, lakini ni mwamba wa wokovu, mwamba wa vizazi.
nicht
Kama vile naimba kwamba oh, mwamba wa vizazi, nikamate, nikimbie ndani mwako.
Namen nennen, dann nicht deswegen, dass wir an dem, was Gott uns durch ihn sagt,
Wapendwa, ijapokuwa hatuwezi kusema,
ferne von uns, so ferne wie der Ost
hata kama hatuwezi kusema nabii mara nyingi kwa wakati tunapohubiri, na sio kwa sababu hatuwezi kutambua yale Mungu alimfanyisha, hapana. Lakini kama vile kwa kutoka mashariki na magharibi
wir es nur in unserer Macht
tuliweza kupima kupitia hizi utangazaji za mahubiri, na kama vile tulivyoweza kuipewa na nguvu zetu, na tuliweza kuandika vitabu na kuweza kutafsiri na mambo hayo, na kila mtu anaweza kuyasoma.
kann sie lesen, dass Gott uns nicht
Na naamini ya kwamba Mungu
Schriftgelehrten auf
hakututayarisha tuweze kukaa katika kiti cha nabii kama vile wakati wa zamani ni wana wa mitume zamani, kama vile wakati wa zamani Mafarisayo na waandishi waliweza kukaa kwenye kiti cha Musa, lakini tunapaswa kuwa pale na tuweze kusema ya kwamba Mungu alitupatia neema, tuweze kutambua ambayo Mungu aliweza kusemesha kupitia mtume, kupitia nabii. Na watu wa Farisayo walikuwa pale, oh, Musa alisema, Musa alisema, lakini Bwana alikuwa akiweza kuwaona na kuwatazama, akasema oh, akasema kwamba hawajui kitu. Lakini maumivu gani ilikuwa pale ndani ya Bwana kwa sababu alikuweza kuitambua. Lakini aliweza kuambia kwamba kama mngeweza kujua yale ambayo Musa aliyosema, mngeweza kutambua kwamba Musa alikuwa amesema kwamba ataamsha nabii kama yeye ndani mwenu, na kwamba mngepasha kusikiliza.
und auf den solltet Und da wurde
Na walikuwa
und sagte ihr
wakisema ya kwamba wao ni wana wa Abrahamu. Na hapo Bwana akasema, akakasirika akasema, ninyi ni wana wa baba yenu Shetani. Aliambia nani hayo? Aliambia Wayuda,
Ihr Lieben, lasst uns
kabila iliyokuwa imechaguliwa.
es ist nicht
Lakini mbele ya macho yao walikuwa vipofu, walikuwa wameenda mbali, walikuwa wamefungiwa mbali.
sagte Paulus,
Lakini si vema kuweza kurudia tu yale ambayo mtu wa Mungu aliweza kuhubiri au kuweza kusema jina, oh, Petro alisema, Paulo alisema, Petro alisema, oh, Paulo alisema, Paulo alisema, au ndugu Branham alisema, ndugu Branham alisema. Lakini inaomba kuweza kusema kwa machache yale ambayo Mungu kupitia manabii wote na yale ambayo kupitia wa mitume wote aliyosema,
jeder eine
na mpango wote wa wokovu wa Mungu muweze kuionyesha ili tuweze kuona yote kwa ujumla. Na hiyo ndiyo sababu ambayo Mungu aliweza kutuma ndugu Branham katika kizazi chetu. Na Paulo katika kizazi cha kwanza cha Agano Jipya,
Verborgen geblieben war, das hat Gott seinen Heiligen geoffenbart.
katika kizazi cha kwanza cha kanisa la Agano Jipya, na hapo sasa yale ambayo Mungu alikuwa ameficha katika vizazi vilivyopita, na sasa ameifunua kupitia watumishi wake manabii na wamitume.
Sondern was durch alle Gemeindezeiten verborgen war, das hat Gott jetzt
Na hiyo kitu moja ndugu Branham angeweza kuisema ya kwamba yote ilikuwa imebaki kifichwa katika vizazi vyote vyote vya kanisa, na sasa Mungu amevifunua kwa watumishi wake manabii.
war geschrieben. Gott nicht, er offenbart
Na ndivyo ilivyo inaandikwa, Mungu hafanyake kitu chochote bila kufunulia siri yake manabii watakatifu.
in den Prophet Gottes nach meiner Einschätzung der Größte, möge Gott befinden.
Ndugu Branham alikuwa nabii wa Mungu
Wir sind
kulingana na kuona kwangu, alikuwa nabii mkubwa, alikuwa mmoja wa manabii wakubwa, kama naweza kusema hivyo.
aber ein Gott hat
Sasa sisi ni wanani ili tuweze kupanga nabii?
eine Lehre
Lakini hiyo ya kweli ni kwamba Mungu alimtuma
schenken, uns zum Worte zurückzuführen, überhaupt neu aufgebaut werden konnte.
ili kwa neema yake aweze kuleta mafundisho katika ujao wake, ili aweze kuturudisha katika neno lake, ili tuweze kutuongoza, tuweze kujengwa juu ya msingi wa neno lake.
Ja, alles Unbiblische
Na ndiyo maana yote ambayo haikuwa ya kibiblia ingepaswa kufunuliwa na kuweza kuwekwa pembeni, kama vile wakati wa Zorobabeli waliweza kutengeneza, walitafuta hiyo
werden konnte. Erstmal freilegen müssen und erst dann aufbauen.
mabomoko ya zamani, na ili aweze kuona msingi, na hapo sasa ndipo waliweza kuanza kujenga.
Haben doch ihren einfach hier oder da gebaut,
Unapaswa kuona msingi hayo yote, na upaswa kuwa tu kuanza kujenga, lakini mahali paswa kujenga,
alles in Schutt Erst wurde aufgeräumt,
na si vyema kuweza kusema oh, nataka kujenga. Hapana.
wiedergefunden hatte,
Lakini pale kulikuwa mabomoko,
neu auf.
lakini walianza kutengeneza kwanza, waliweza kutafutisha, waliweza kutafutisha msingi, wakaona msingi kwenye iko, na ni hapo ndipo waliweza kujenga kwanza.
Hat Gott alles einmal Fundament
Na hiyo kitu moja Mungu alikifanya katika wakati wetu,
gebrochen war, das musste hinweggetan,
yote ambayo ilikuwa imefunika hiyo msingi iliweza kutengenezwa, ikatafutiwa, ikaonekana.
musste
Msingi ya kwanza ipasha kuonekana, kupatikana, ili tuweze kupata tena njia na mahali tunapaswa kujenga na sisi sasa.
der
Na sio mtu aliweza kuanza kujenga, lakini yeye ndiye aliyesema ya kwamba nitajenga kanisa langu
Pforten der Hölle werden
na malango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
Gemeinde des lebendigen Gottes
Mara ngapi kanisa la Mungu mweza yote iliweza kutingizika, iliweza kutingizika, iliweza kubomolewa, na kila wakati ilikuwa ikisimama, liweza kuwa likivunjwa, liweza kuvunjwa na kisha likasimama.
immer wieder erhoben, am Ende der Tage
Na sasa kwa wakati wa mwisho, hiyo ilipendeza Mungu, iliweza kufanya mwanzo mpya.
einen neuen zu machen, neuer Anfang am Ende Anfang führen.
Lakini mwanzo hiyo mpya inapashwa kuturudisha kwa mwisho, kwa mwanzo ya kwanza katika kanisa la kwanza, kwa maana Yesu Kristo ni wa kwanza na yeye pia ni wa mwisho.
Jesus Er baut seine Gemeinde.
Yeye anajenga kanisa lake na anataka ili yote iweze kuwekwa pembeni na ili msingi ulio wazi igeuke ya kuonekana, iweze kuwa wazi.
Das alles beiseite klare Fundament Grund bei euch, anderen Grund
Kwa nini Paulo angeweza kusema ya kwamba niweka msingi kama vile mjengaji mwenye akili na mwingine sasa ajenge juu yake, lakini kufanya angalisho kwa namna unayojenga kwa juu ya msingi huo, kwa maana hakuna mtu ambaye kuweka msingi mwingine ila yale ambayo imekwisha kuwekwa, maana yake Yesu Kristo. Ilikuwa inahusu nini? Haihusu mafundisho ambayo unaweza kuleta mabishano juu yake au kuleta ubishi au kuweza kugawana au kuweza kuleta maoni fulani, hapana. Lakini inahusu mwito kutoka, inahusu ya kwamba
des Herrn Gemeinde des lebendigen Gottes
hekalu la Bwana liweza kujengwa kama vile kanisa la Mungu ali hai, mahali pa kukutanika ambapo Mungu yeye mwenyewe ambaye anaweza kukusanyika, anaweza kuonekana nasi tunaweza kuonekana ndani yake hapa duniani. Ndiyo maana hiyo ndiyo sababu ambayo Mungu alituma ana neno, hiyo ndiyo sababu iliacha Mungu anatuma neno lake, na sio kuweza kuleta mabishano, kuweza kuongozwa katika miongozo elfu na mamia, lakini tuweze kurudi pamoja na tuweze kutembea juu ya njia ya kiungu.
nicht das und dass er uns alle
Natumaini ya kwamba Mungu atatupatia, ananipatia, anatupatia sisi sote neema yake, ili tuweze kuwa tayari kwa ndani, tuweze kutembea kwenye njia hiyo ya Mungu.
mit einem Vergleich
Ningetaka tena niweze kuleta hii kulinganisha katika Agano Jipya, katika Agano Jipya,
zur Zeit tat jeder
katika Agano la Kale inaandikwa hapa katika Inaandikwa katika Waamuzi ya kwamba kila mtu alikuwa akitembea katika njia yake. Waamuzi 21:25 na sura 17 mstari wa 6. Kila mtu akifanya yale yanayompendeza, lakini wakati wote tukapo hukumu wengine tutajisikia kwamba sisi tuko wenye hali, tuko katika hali njema. Lakini yale wakati tunapofanya inayopendeza Mungu mbele ya macho yake,
Für alle. Gott hat aus uns
na hapo sasa tunapaswa kutambua mambo yote.
sondern ein Volk
Mungu hakutuweka kama vile wahukumu au waamuzi, lakini atufanya kuwa wafalme na makuhani. Na hapo sasa mtatambua hiyo.
erlauben, dass
Na akose naweza kujiruhusu kusema hivyo. Inaandikwa katika maandiko matakatifu, katika neno la Mungu.
damit verurteilst du dich selber.
Kwa maana unapohukumu ndugu yako unashukumu wewe mwenyewe.
Anderen richten können
Mambo tunayohukumu kwa wengine yanaweza kutufikia
es wollen. Es ist ein Gesetz Gottes.
bila wewe kuitaka. Hiyo ni sheria ya Mungu, hiyo ni sheria ya Mungu. Na ndiyo maana tunapaswa kuwa tusiwe haraka kwa kuhukumu.
Wie geschrieben,
Tusiwe haraka kwa hukumu. Kama vile inaandikwa kwamba kila mtu awe tayari kusikia haraka, awe tayari kwa kusikia, lakini awe mwepesi kwa kukasirika. Kwa maana kasirani ya mtu haitimize yaliyo iliyo mema mbele ya Mungu. Oh, ona jinsi Mungu anatutakia mema katika kila mafundisho, katika kila funzo ya kila neno.
Ergehen
Anataka
zu uns
atutakie mema katika yote anayotuambia. Leo anatuzungumzia sisi sote. Sasa mnyenyekee chini ya mkono wa uwezo wa Mungu.
einander. Manchmal mögen
Na hapo sasa sisi sote tutavikwa na unyenyekevu katika hiyo uhusiano ya kimutu. Mara nyingi tunasema unaweza kujinyenyekeza mbele yangu, lakini kama tunaweza kuwa na roho ya yule aliye juu ya kiti cha Roma, lakini sisi
aber nicht vor dir. Wir alle haben uns zu beugen.
mbele ya Mungu tunapaswa kunyenyekea, na si mbele yako na mbele yangu, na sote tunapaswa kunyenyekea mbele ya Mungu.
Wie oft haben
Tunapaswa kutambua ya kwamba Bwana
oder die Schwester, die müssen sich ja beugen. Mein Gott, vergesst
na mpano tusikuwe na wazo kwamba tunapaswa kusema oh, ndugu huyu na dada huyu anapaswa kunyenyekea. Ndugu, tunapaswa kusahau hiyo. Kila mtu katikati yetu, sisi sote tunahitaji kunyenyekea mbele ya Mungu, na kama sisi sote tunanyenyekea mbele ya Mungu, yote inakuwa katika utaratibu, na hapo Mungu atapokea yale yanayompendeza, na hapo taamini sote pamoja na taweza kupingana na shetani, kwa maana ndivyo inavyoandikwa ya kwamba mnyenyekee,
Gottes und
nyenyekeeni chini ya mkono wa uwezo wa Mungu na mpingane na shetani. Mnyenyekee chini ya Mungu na shetani ataenda mbali na nyinyi. Mpingane na shetani. Lakini sasa sote kama tunaweza kunyenyekea chini ya mkono wa uwezo wa Mungu, na kama tunaweza kupingana na shetani sote pamoja tukiwa chini ya Mungu, iko kama vile ni mnyororo.
eine Kette göttlichen Liebe, die nicht
Hiyo ni mnyororo ambayo inayoungana pamoja, tukinyenyekea chini ya Mungu, na hakuna kitu inaweza kutengana hiyo, na sote pamoja hatuwezi kusemana vibaya sisi kwa sisi.
der Teufel brechen können. Dann wird
Na hapo sasa shetani hatakuwa katikati yetu, hataweza kuleta mashida katikati yetu, na hapo sote pamoja tutaweza kubarikiwa na Mungu.
auch
Kuna masharti za kufuata katika mpango wa Mungu, katika Petro wa kwanza sura 5 na katika Yakobo sura 4. Na hizo maagizo tunapaswa kuzitii na kuziweka katika matendo kama tunataka tuweze kupata baraka kama vile tulivyosoma katika Kumbukumbu la Torati sura 4, na kama vile alivyotuahidi
und verheißen wie ihn Gott offenbar
na alivyotuhakikishia na namna Mungu anataka aweze kuonyesha baraka yake katikati yetu.
Merkt ihr
Ndani ya moyo wenu munaamini kwa neno la Mungu, munakubaliana, mmetambua ya kwamba ni Bwana ndiye anatuzungumzia, na kama vile baba anazungumzia watoto wake,
er lässt er weist uns doch zurecht.
hatuache bila kukosolewa, bila kuadhibiwa, anakutukosoa.
Und weiß, dann nützen keine Schläge mehr,
Kama mbaba anapashwa kuacha
nützt keine Bestrafung mehr. Oh,
na kwamba wao kukosoa haina faida, wao kuonya haina faida, hasa hiyo ni nini?
ich habe meinen Sohn verloren.
Siku ambayo baba atakayosema wewe ni mwana wangu,
Aber solange wir hören, solange wir als
atakuwa anasema kila siku, oh, nipoteza mtoto wangu, nipoteza msichana wangu. Oh, lakini wakati wote tunapaswa kushaacha tuweze kukosolewa, tuweze kusikia tena.
Kinder Gottes sein,
Tunataka tuweze kukosolewa na Mungu, tunataka tuweze kuwa wana wa Mungu ambao wanaweza kushikamana na Mungu
mit seiner Hilfe rechnen,
na ambao kwa msaada wake wanangoja msaada wake, Lakini hizo maagizo za kiungu tunapaswa kuziheshimu kama vile alivyotuagiza.
halten. Wenn er uns ermahnt, dann doch
Kama tukosoa, kama anatuonya, kama anatukosoa, kama tuadhibu, hiyo iko vile kama vile watoto.
weil wir noch Söhne und Töchter Der Herr sagt durch Paulus, wären wir,
Sisi ni wavulana wasichana wa Mungu. Na Bwana yeye mwenyewe anasema kupitia Paulo ndani ya Waebrania kwamba kama muko bila kuadhibiwa tutakuwa,
dann wären wir, sagt unehrliche Kinder, die andere sagt Bastarde oder was immer auch.
kuna matafsiri zinazosema kwamba watu wapumbavu au watoto wasio halali, lakini kama tuko wana wa Mungu tutaweza kuheshimu, tutaweza kukubali kwa shukurani ukosoaji wa baba yetu, kwa maana tunajua ya kwamba anatutakia mema.
Und wissen, dass mit uns meint. Gepriesen der Name.
Jina lake liweze kusifiwa.
Halten im Glauben.
Tunataka tuweze kuambatanishwa, tuweze kufungwa kwa Bwana, tudumu katika imani.
Wenn du manchmal bringen würdest, ich kann, es geht
Hata kama unataka kusema oh, siwezi tena, oh, siwezi tena kuendelea.
weiß nicht, in welchem
Sasa unawaza ya kwamba Mungu hajui ni hali gani tuliyo ndani.
kennt auch dein zerrissenes Herz,
Mungu anajua pia moyo wako ambayo ulioregea.
deine Nöte und deine, lass es gesagt sein.
Mungu anajua pia shida zako na matatizo yako.
Er hat gerade gesagt, ich werde, und wenn du
Acha uweze kuambiwa hii, ni wewe ndiye aliyeahidi ya kwamba nitakuwa pamoja nawe, na hata kama unapita katika maji,
es, und wenn du durchs Feuer gehst,
hata kama unaweza kupita katika maji makubwa hautazama, hata unatembea katika moto hautakuunguza, na hiyo moto haitakuunguza.
der Herr, nimm es heute, teure Schwester, lieber Bruder, nehmt es heute mit, durchs Wasser oder durchs Feuer,
Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wewe mkubali leo. Wapendwa ndugu na dada, shika hiyo leo. Hata kama unapita katika maji makubwa au katika moto,
nehmt es mit, der Herr sein,
iwe katika hali gani, hata majaribu iliyo pale, lakini Bwana yuko pamoja na wewe.
kommen, gelobt
Na siku moja tutapita tukitoka katika imani tukiingia katika kuona. Jina lake takatifu liweze kusifiwa. Amina.
aufstehen und beten.
Tusimame kwa ajili ya maombi.
Schicken wir dir uns selbst und dein gesamtes erlöstes Volk hin.
Bwana, tunakushukuru na tunakuomba
Geliebter Heiland, viel verstrichen, die wir genutzt haben, möge deine Zeit sein und deine Stunde, die du nutzen unter deinem Volke, deinem Recht zu kommen,
sote pamoja na taifa lako lilokombolewa kwa damu, kundi lako waliokombolewa muda mrefu ilipita ambayo tuliweza kutumikisha. Acha basi saa yako iweze kufika na ambayo unaweza kutumikisha katikati ya taifa lako ili kupokea yale yanayokupendeza,
Verkündigung offenbar werden zu lassen, zum Preis
na ili matokeo ya mahubiri ya neno lako liweze kuonekana kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako, uweze kuonyesha matokeo ya neno lako.
Ehre deines Namens. Es wird nicht durch Ehre und nicht durch Macht geschehen, durch deinen Geist spricht der Herr.
Haitakuwa kwa nguvu au kwa heshima, lakini kwa Roho wako. Bwana anasema kupitia Roho wangu.
Halleluja!
Bwana anasema haleluya.
Oh Gott, oh Gott, Herr, ich glaube im tiefsten Inneren meines Herzens, dass du deine Gemeinde zum Anfang zurückbringst und dass dieselben Dinge geschehen werden, die direkten Ende, wie sie am direkten Anfang geschahen.
O Mungu, o Mungu Bwana, naamini katika kilindi cha moyo wangu ya kwamba unarudisha kanisa lako kwa mwanzo, na kwamba hayo mambo mamoja yaweze kujirudilia tena sasa kwa mwisho, kama vile ilivyokuwa kwa wakati wa kwanza.
Es ist derselbe gerechtige Gott.
Kwa maana wewe ni yule yule Mungu mweza yote, ulifufuka, unaishi na unaona, na wewe ni mshindi.
Du bist auferstanden, du lebst und du siehst die Rechte des Herrn. Er ist erhöht und behält den Sieg.
Mkono wa kuume wa Bwana una ushindi, umenyoshwa.
Wir werden all unsere eigenen Niederlagen vergessen und deinen Sieg rühmen.
Tutasahau kushindwa yetu yote na tutaweza kusifu ushindi wako.
Halleluja! Preis und Ehre, Ruhm und Anbetung deinem herrlichen Namen.
Haleluya! Utukufu na heshima, maabudu na sifa iweze kuletwa kwa jina lako la ajabu.
Treuer Herr, deine bluterkaufte Schar ist dein Volk des neuen Bundes, versammelt vor deinem heiligen Angesicht, die Worte und Verheißungen des neuen Bundes zu hören, zu glauben und zu empfangen.
Bwana mwaminifu, kundi lako lilokombolewa na damu ni taifa la agano, limekusanyika mbele ya uso wako takatifu, maneno na ahadi ya agano jipya, kwa ajili ya kusikia maneno ya agano jipya, kuweza kuyapokea na kuliamini na kuweza kuyaishi.
Herr, wir danken dir dafür und wir preisen dich. Lob stehen zu deinem Wort. Ehre, Preis und Ruhm sei dir von Ewigkeit.
Tunakusifu Bwana kwa ajili ya yote uliyosema. Sifa na heshima iletwe kwako milele hata milele.
Halleluja,
Haleluya,
Halleluja.
haleluya.
In Jesu Namen.
Katika jina takatifu la Yesu, amina.
Amen.